Okay, katika darasa ambalo lililopita tulizungumzia vitu ambavyo vinawatesa wanaume. So leo tutaangalia vitu ambavyo vinawatesa wanawake, na bila kupoteza muda tuende zetu moja kwa moja ili uweze kujua vitu gani ambavyo wanawake vinawatesa. Ni sasa, kitu cha kwanza ambacho wanawake kinawatesa ni tamaa. Baadhi ya wanawake huwa wanataka kuishi maisha ya kifahari, wanataka kutajirika, wanataka kuwa na maisha mazuri kwa kupitia pesa za wanaume. Sasa kwa bahati mbaya ni watu ambao wanakuwa wana tamaa ya kupata hivyo vitu. Tamaa ni kutaka kitu ambacho hauna uwezo nacho. Yaani una force ama unatumia njia tofauti tofauti pasipo kujali zina madhara ama nzuri ili wewe uweze kupata kutimiza kitu ambacho unakitaka. Sasa wakati mwingine tamaa za wanawake za kutaka kutajirika kupitia pesa za wanaume, wanataka kuwa na maisha mazuri, wanataka kuwa na pesa, wanataka kupata iPhone, zinawafikisha katika hatua mbaya. Wakati mwingine wengine wanawake wanaweza kubakwa, wakati mwingine wanawake wanaweza kuingiliwa kinyume na maumbile, wakati mwingine wanawake wanaweza kukutana na mazingira magumu sana, kwa sababu kuna baadhi ya wanaume pesa zao wengine wanazipata katika njia haramu. Kwa hiyo unaingizwa katika kufanya vitu haramu ili tu uweze kupata hitaji lako ambalo unalitamani kulitimiza. Kwa hiyo ili uweze kuwa mwanamke katika wanawake na ili uweze kupata vitu ambavyo unavitaka, basi ni kufanya kazi kwa bidii, kujishughulisha, kuacha uvivu. Lakini ukiwa na tamaa, basi utajiingiza katika makundi mabaya ili uweze kupata vitu ambavyo unavitaka kwa nguvu na pasipo kutumia njia halali. Kwa hiyo kama wewe ni mwanamke, ukiwa na tamaa basi utakuwa ni mwanamke wa kuteseka sana. Kwa nini? Kwa sababu utakuwa mtalii wa wanaume na unaweza ukatumia njia za hatari na njia haramu ili uweze kupata vitu ambavyo unavitaka. Kwa hiyo kuwa makini kwa wewe mwanamke ambaye una tamaa. Sio kila kitu ni rahisi kukipata kwa kutumia njia haramu. Kitu kingine ambacho wanawake kinawatesa sana katika swala zima la mahusiano ama katika swala zima la haya maisha ni marafiki ama makundi ambayo wanaongozana nayo. Kuna muda wanawake wanawajibika kwa kupitia makosa ya marafiki zao ama maisha ya marafiki zao. Inaweza kawa wewe sio mtu ambaye unapenda kuwa na vitu vizuri, umeridhika na hali yako ama umeridhika na mpenzi uliokuwa naye. Lakini marafiki uliokuwa nao ni watu ambao wanatamani, ni watu ambao wanatumia nguvu kubwa sana kupata vitu kutoka kwa wanaume. Wanakufundisha masuala zima ya kujiuza, udangaji, wanakutafutia wanaume. Kwa hiyo wanawake wengine wanateseka kutokana na maisha ya marafiki zao na makundi ambayo wako nayo, makundi ya kujiuza, makundi ya pombe, makundi ya kwenda klabu, kisha wanaume wakishalewa mnawaibia pesa zao. Kwa hiyo kuna baadhi ya watu wanaishi hayo maisha kutokana na marafiki waliokuwa nao na kundi linalowazunguka. Kwa hiyo hii ni hatari sana na ni kitu ambacho kinawatesa wanawake wengi sana, kwa maana hapendi kutengana na rafiki yake, isipokuwa huyo rafiki yake ana muhimili mbaya wa maisha yake. Kwa hiyo analazimisha kuwa karibu na huyo rafiki na anafanya vitu ili asimkwaze rafiki yake. Kwa hiyo ni kujitesa. Kwa hiyo wakati mwingine unafanya kitu ambacho hukipendi, haujakiridhia, ila unafanya ili usiweze kumkosa rafiki yako. Labda rafiki yako anakupa hifadhi ya kulala, ama rafiki yako anakusupport vitu vidogo vidogo. Kwa hiyo ili uweze kuwa mwanamke ambaye hautumii njia haramu kupata vitu, haujichanganyi katika njia za kujiuza, si kufanyaje ili uweze kupata vitu vya wanaume, basi hakikisha unakuwa na uwezo wa kujitegemea wewe mwenyewe, alafu ishi pasipo kumtegemea ndugu ama rafiki. Yaani katika maisha yako jione wewe, jitangulize wewe, jionee huruma wewe, jipe thamani wewe. Ishi maisha yako pasipo kumhofia ndugu ama rafiki. Yaani ishi kwa kuona kwamba ulizaliwa peke yako na unatakiwa ufocus na uishi maisha yako peke yako. Kitu kingine ambacho wanawake kinawatesa sana, mnapokuwa labda kwenye mahusiano ama mnapokuwa kwenye maisha, wakati mwingine maisha ya kawaida, ni kutaka wanaume ambao sio wa hadhi zenu. Ni rahisi sana mwanamke kuchukuliwa na mwanaume wa aina yoyote yule, lakini kuna wakati wanawake mna force uwe na mwanaume wa hadhi fulani ambayo wewe haujafikia hiyo hadhi. Kuna baadhi ya wanawake huwa wanataka kuwa na wanaume wazungu, wanataka kuwa na wanaume sio wa kutoka mataifa mengine tofauti na hapa nchini. Na ukiangalia location ambazo hao wanaume wanapatikana ni location ambazo zina gharama.
Ni location ambazo ziko ghali sana. Sasa ili uweze kufika katika hizo location, unatakiwa na wewe mwanamke ambaye una vibunda vinasoma, vitita viko vingi sana katika upande wako. Kwa unakuta wakati mwingine ni mwanamke ambaye huna hela ila unataka kukutana na mwanaume wa kizungu. Wanaume wa kizungu wanafika katika hoteli ambazo ziko ghali. Wanaishi katika mazingira ambayo ni very expensive. Kwa hiyo wewe mwanamke unachokifanya, unadanga ili mradi tu uweze kupata pesa ufike katika zile hoteli uweze kumnasa mwanaume ambaye ni mzungu. Kwa hiyo huku nako ni kujitesa. Kwa nini? Kwa sababu hutaki kuishi maisha yako ambayo uko nayo. Hutaki kukubali hali yako. Kwa hiyo unataka watu ambao huendani nao kiuwezo. Ni kitu ambacho ukikiendekeza sana kitakutesa, alafu kitakudhalilisha. So ukiwa kama mwanamke, jaribu kujitathmini wewe mwenyewe, alafu ujionee huruma. Acha vitu vingine Mungu afanye, acha vitu vingine vitokee. Yaani usiwe mtu yule wa kutamani maisha ya watu wengine. Kwa mfano labda umemwangalia mtu fulani yeye amepata mwanaume mzungu, basi na wewe katika akili yako unaona hii, kumbe ni rahisi kumpata mwanaume wa kizungu. Kumbe ni rahisi kumpata mwanaume ambaye ana uwezo wa kifedha. Kumbe ni rahisi sana kumpata mwanaume ambaye ana gari, ana nyumba. Hapana. Huwezi kujua wao walitumia njia gani mpaka wakawa pamoja. Kwa hiyo wewe utataka kuforce utumie njia haramu ili mradi tu uweze kukutana na mzungu, uweze kukutana na mwanaume mwenye gari, ili uweze kukutana na mwanaume ambaye ana nyumba. Utateseka, utachakaa, na mbali ya kuchakaa utapata maradhi. Kuna maradhi mengi sana, kuna magonjwa mengi sana. Kuna watu wametulia, wana hela zao, wana pesa zinamiminika, ni matajiri, lakini wana maradhi yao ambayo yanawatesa. Na hayo maradhi ni maradhi ambayo yanaambukiza. Kwa hivyo, ukiwa kama ni mwanamke unatakiwa kujithamini na kujitambua kwamba unatakiwa kuishi maisha yako kwa kutegemea nguvu zako, pambana na maisha yako. Alafu unatakiwa kuwa mwanamke ambaye kubali hali yako ya maisha uliyokuwa nayo. Yaani hatusemi ukubali umaskini uliokuwa nao kwa maana ubweteke usijishughulishe, hapana. Ila kubali maisha ambayo unaishi, kuwa umepata hiki, shukuru. Unaishi na mwanaume ambaye maisha yake yako kwenye low class, ishi naye kwa sababu hakuna umaskini unaodumu. Hakuna mwanaume ambaye Mungu hatamuona kama anafanya jitihada za kujikwamua kimaisha. Ila usitake kuishi maisha ya kujionyesha. Wanawake wengine wanaumia kwa sababu wanataka kuishi maisha ya kujionyesha. Nina mwanaume ana gari, nina mwanaume ana nyumba, nina mwanaume ana uwezo wa kifedha, nina mwanaume tajiri. Utaumia, utachakaa. Utatumia nguvu nyingi sana kuhakikisha watu wanakuona kuwa ni mtu ambaye una maisha mazuri sana. Kumbe hao watu ambao unawaonyesha kuwa wewe una maisha mazuri sana, walitakiwa kukuhurumia na kukusaidia wewe. Kwa hiyo kutokana na wewe unaonyesha kuwa una maisha mazuri, watu hawawezi kukusaidia kwa maana wanaona umeshayapatia maisha. Kumbe unajichakaza, unatumia mwili wako, unafanya mwili wako biashara ili uweze kupata mwanaume mwenye gari, ili uweze kupata mwanaume mwenye nyumba, upite naye sehemu fulani watu wakuone, ah, amepita na mwanaume ana gari. Amepita hapa na mwanaume ambaye wanachezesha funguo za nyumba. Ni kitu ambacho hakifai. Ishi maisha yako, usionyeshe watu unaishije. Acha watu waone kuwa maisha yako yako hivi, lakini usitumie nguvu nyingi sana kuhakikisha unakuwa mtu katika watu. Kuna maradhi, kuna kudhalilika. Na ndio maana wakati mwingine wanawake wengine wanapostiwa video mtandaoni. Kwa nini? Kwa sababu ya tamaa. Unadhalilishwa kwa sababu una tamaa, huridhiki na maisha uliyokuwa nayo. Kuna namna ya kutoka katika vitu ambavyo vinawatesa wanawake wengi sana. Kwa nini? Kwa sababu wanawake ni watu ambao wanateseka na kuathirika kisaikolojia kutokana na maisha ambayo tunataka kuishi na hatuna uwezo nayo. Nicheki WhatsApp, nitakusaidia kwa ushauri zaidi ili uweze kujikwamua katika hili suala la mateso ama maumivu ambayo yanatokana katika swala zima la maisha ya kawaida na maisha ya mahusiano na maisha ya tokanayo na wanaume. Kama una changamoto za nguvu za kiume, hakikisha unawacheki Natural Energy ili uweze kupata tiba mbadala ya kutibu tatizo lako. Naitwa Mishyy Device, mpaka wakati mwingine.